Ambayo tunaiona katika wale tunaita viongozi wa taifa hili inaonyesha tuko na viongozi waliopotoka, wasiye na nidhamu na ambaye wamekosa mwelekeo katika uongozi. Nasema hivyo kwa sababu haya matusi ya hadhara hayatufai kama Wakenya na hayakuzi vizazi ambavyo vitachukua hatamu ya siasa kuelekeza generation ambayo inakuja kwa mwelekeo ulio mzuri. Tunafanya wale vijana ambao tunawainua kudhani ya kwamba siasa ni malumbano, ni matusi na ni maneno yasiyo na heshima. Sisi ni Waafrika na tutabaki kuwa Waafrika, na sehemu yetu kama Waafrika tuna kitu tunaita culture yetu kama Waafrika, ya kwamba mtu anamheshimu yule aliyemzidi na mtu anamheshimu yule ambaye anamuongoza. Na kwa hivyo wakati tunaanza kuvuana mavazi hadharani, kwa matanga, kwa mikutano hadharani, mbele ya watoto wetu, no wonder tuko na shida katika vyuo vyetu. We have many problems in our universities, strikes here and there, demonstrations, because hiyo ndio tunawaelekeza na wamejua haki yao inapatikana kwa njia ya matusi, njia ya kurusha maneno na njia ya kuweza kudunishana. Kwa hivyo nataka niulize wale walio katika uongozi kwa taifa hili kama mtumishi wa Mungu, ya kwamba ninyi pia ni watumishi wa Mungu na Mungu awasaidie kujua kujidhibiti. Kuna mambo ambaye inafaa tuwasikie hadharani, kuna mambo ambaye inafaa sheria ikapata kuyashughulikia. Lakini kidogo katika kipindi cha amani, kama tutaendelea kusikia sauti za siasa hapa na pale na kupingana hapa na pale na kuweka taifa letu katika ile hali ya uchaguzi kila mwaka, kila wiki, kila siku, kila wikendi, tunaomba mtusaidie. Sisi kama watumishi wa Mungu tumejitolea kuombea taifa hili, na tafadhali wale ambao Bwana amewapatia nafasi ya kuongoza katika nyanja ya siasa, mtupatie nafasi ya kuomba na kupeana mwelekeo wa taifa hili mbele zake Mungu kwa njia ya kuitikia hayo maombi na ninyi pia kutembea katika kicho chake Mungu.